TAKUKURU mkoani Manyara inamshikilia mchungaji kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ushirika wa Ufana Emmanuel Petro Guse kwa kuendesha biashara ya mikopo umiza bila ya kuwa na leseni ya biashara ya ukopeshaji fedha. Taarifa ya TAKUKURU inasema awali walipokea malalamiko kutoka kwa mwananchi wa eneo la Bashneti aliyekopa kwa mchungaji huyo kiasi cha shilingi 200,000 na kurejesha shilingi 400,000, lakini bado akawa anadaiwa shilingi 480,000 kutokana na mkopo huo wa 200,000, hali iliyowalazimisha kumuita mchungaji Guse kwa mahojiano. Taarifa inasema walimtaka mchungaji huyo aende kwa hiari yake katika ofisi za TAKUKURU mkoa wa Manyara, lakini alikaidi, hivyo akalazimika kuwatuma makachero wao kwenda kumkamata. Makachero walipomkamata mchungaji Guse walimuuliza iwapo anafanya biashara ya kukopesha fedha, ambapo mchungaji huyo alikana na kudai kuwa hajawahi kufanya biashara hiyo. Makachero wa TAKUKURU walilazimika kufanya upekuzi nyumbani na ofisini kwa mchungaji huyo, ambapo waliweza kupata mikataba ya mikopo umiza 48 nyumbani kwake. Baada ya kukusanya nyaraka katika upekuzi, makachero wa TAKUKURU walimchukua hadi kwenye ofisi zao mjini Babati na kufanya naye mahojiano, ambapo mtuhumiwa alikiri kufanya biashara hiyo ya mikopo umiza bila leseni. Mtuhumiwa alipoulizwa kuhusu mlalamikaji wao alikiri kwamba ni kweli alimkopesha shilingi 200,000 na kwamba mtuhumiwa amekwisha kurejesha kiasi cha shilingi 400,000, lakini bado anamdai tena shilingi 480,000. Mchungaji huyo anaendelea kushikiliwa na TAKUKURU mkoa wa Manyara wakati wakiendelea na uchunguzi wa mikataba umiza 48 iliyokutwa nyumbani kwake wakati wa upekuzi. TAKUKURU mkoa wa Manyara inatoa wito kwa mwananchi yeyote aliyeathirika na mkopo umiza ya mchungaji huyo katika maeneo ya Bashneti, Ufana, Madunga na vijiji vya jirani. Wanaomba wafike ofisi za TAKUKURU mkoa wa Manyara zilizopo mjini Babati Jumamosi Agosti 29, 2020 ili changamoto zao ziweze kushughulikiwa kwa pamoja. Amesema ni rai yao kwa wanamanyara kutokubali kulipa riba hizo kubwa kwa wakopeshaji ambao hawana leseni na hawalipi kodi serikalini, kwa kuwa biashara hizo ni haramu na ni kinyume cha sheria. Amesema taarifa zitolewe TAKUKURU ili wakopeshaji hao waweze kukamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Imetolewa na Hole Makungu, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara.